Baada ya ile show pale nje ya kuonesha namna gani watu wanavyoteseka sababu ya majaribio ya Babeli, basi watu wakaingia ndani kwa ajili ya kusikizwa kwa kesi hiyo. Huku nyuma kwa nyuma kuna vitu vikawa vyaendelea. Mara huyu mdada akajifanya kipofu, akajigonga kwa jaji, akamwagia juisi iliyochanganywa na asali, akampaka balaa mpaka jaji anaondoka, shavu, nguo zote zina ile mijuisi. Akafika mbele akakutana na wazee wa rushwa, Mr. Han na Miss Choi, wanaambia mkuu, ukiturahisishia hapa bosi wetu ameahidi kukupa kiasi kinono sana cha mpunga. Yeye anaambia usijali, hilo limeisha, tukutane hapo mahakamani muda wa kusikiza kesi. Wanaingia ndani, panavuja, wanaambiana ka sasa ndo nini hiki? Ili jengo ni la serikali ujue, si inabidi liangaliwe mara kwa mara. Jununi anacheka tu, bosi anaambia wewe unaenjoy eh? Ndio. Uko na furaha eh? Ndio. Sasa kazi yako na furaha humu ndani? Hapana bosi, samahani. Kisha akaenda kwenye sehemu yake pembeni ya Miss Cho. Wale wapangaji ndio first day mahakamani wanaambiana hivi, kwa mfano jaji akiingia alafu mimi nikagoma kusimama itakuwaje? Mr. Nam anasema ah, hamna kinachotokea, sema tu watu watakushangaa, lakini hamna lolote. Wanaendelea kuongea, mara jaji kaingia. Ah, jamani tusimame kwa ajili ya jaji. Waliokuwa wanasema hawasimami ndio wa kwanza wako juu. Jaji naye akateleza, maana chini walikuwa wameweka nylon, palikuwa panavuja ndani. Tabu tupu. Wameanza tu kusikilizwa kwa kesi, mara umeme umekata. Lakini jaji akaamua mzigo uendelee hivyo hivyo, japo watu walikuwa wakilalama sana kwamba hawasikii. Lakini pia kesi inabidi kurekodiwa kwenye kompyuta za mahakamani. Mara nyuki wakatokeza, kumbe hawa jamaa walikuwa wamekaa nao ili waweze kuharibu utaratibu pale mahakamani. Basi wale nyuki wametoka, watu wakaanza kufukuzana juu ya fact kwamba nyuki wanaweza kung'ata ukavimba. Sasa ubaya, jaji ndo alikuwa na maasali sababu ya kung'ana na bidada pale nje. Basi nyuki wakafika mpaka kwake na kumng'ata, ikabidi tu kesi iahirishwe, maana jaji asingeweza kufanya lolote kwa jinsi alivyo na kung'atwa kwake. Wanafika nje, Miss Choi anamwambia Chayong, nana unacheza michezo yako ya kijangili, unabadili mahakama kuwa sehemu ya michezo. Mwanamama anaambia kama ni hivyo, kati ya sisi na nyie nani ambaye anafanya michezo? Nyie ndo mmemshika mkono jaji. Kisha akaondoka zake. Amefika pembeni, yuko Vicenzo, Mr. Nam na wapangaji wengine pembeni. Basi wale majirani wakawa na furahi kwamba wameshinda. Chayong anaambia basi tukapike mlo kwanza, anasikia njaa balaa. Vicenzo anasema nyie nendeni tu, mimi naingia sehemu nyingine kwanza. Kisha akaondoka, lakini wakawa wanashangaa anaenda wapi huyu jamaa? Ndo Mr. Nam kukumbuka, ah, atakuwa anaenda kule nini, japo Chayong hakuelewa ni wapi. Huku Mr. Han analalama kwamba maisha yangu yote nimeingia kwenye kesi kibao, lakini kitu ambacho sijawahi kuona ni nyuki mahakamani. Yaani nyuki mahakamani, serious. Alafu kapiga kiti cha mbele. Janguni anaambia bosi, unaniumiza ukifanya hivyo. Inauma eh? Ndio. Vipi kuhusu hivi? Eh, hapo vipi? Hapo vipi? Samahani mkuu. Miss Choi anasema da, kweli leo tumeshinda. Alafu Janguni anasema lakini kesi haijasikizwa, tumeshindwa kivipi? Miss Choi anasema ile tu kesi kutokusikizwa leo kwetu sisi ni kufeli. Vicenzo akafika kwa mwanamama yule aliyofungwa kimakosa ambaye mzee Hong alikuwa akienda kumtembelea. Kumbe Mr. Nam alimwambia siku kadhaa nyuma kwamba huyo mwanamama alikuwa akitembelewa na mzee Hong kila mwisho wa mwezi siku ya Jumanne, lakini sina wa kwenda kumtembelea. Lakini hata yeye ameenda pale sio kwa sababu ya mapenzi, bali kumwambia tu kuwa hana mpango wa kuja kumtembelea tena, hivyo atafute tu namna ya kufanya, kama ni kuongea na familia yake waje kumuona ama ni namna gani. Lakini mwanamama anasema yeye hana familia, kwa hiyo hamna shida, atakaa tu kusubiri siku yake ya kufa. Lakini pia akamshukuru yeye na mzee Hong pamoja na familia nzima kwa yale yote ambao walikuwa wakimfanyia kuja kumtembelea na kumtia moyo. Vicenzo akatoka mpaka mahali fulani, akiwa pale akawa anawaza sana. Wakumbuka kwenye episode ya kwanza kuna muda fulani nilikwambia mzee Hong alikaa sana na Vicenzo kuzungumza naye. Well, huyu mama ni mamake na Vicenzo. Sema kwa dogo alivyokuwa yeye hamkumbuki kabisa, ndio maana anasema hana familia. Kwa hiyo Vicenzo kakaa anawaza huku machozi yanamlenga, anakumbuka siku alipokuja kuchukuliwa na familia ya Kasano alivyogoma kabisa kuondoka akijua mama atarudi tu. Kule plaza mgahawani kwa toto wakaja ma influencer wazee wa TikTok wakawa kumbe wanataka chakula cha bure, wanaambia mzee, chakula chako kibovu bana. Mzee akagoma, wakaambia sisi tuna followers kama uchafu, tukiposti tu huna kazi. Ah, basi jamani, kama vipi nyinyi mtakula bure tu msilipe, lakini mwekeni neno zuri kwenye chakula changu. Anarudi kwa mfanyakazi wake pale kaunta, anaambia hawa jamaa siwapendi kabisa, wamekaa kimchongo mchongo sana. Jamaa analia tu, we vipi? Hamna bosi, ni vitunguu. Ghafla akapigiwa simu na bosi wake kule NIS, Director Tai anaitwa. We vipi unalia? Hapana bosi. Sasa kama ulii unafanya nini? Au umeelewa mchana mchana? Hapana bosi. Ah, basi njoo ofisini haraka, kuna dharura. Vicenzo anageuza anakuta Monk amebeba msalaba. Hey, mzee vipi? Anaambia kuna kanisa moja huko nyuma Babeli walinunua, sasa wameacha tu msalaba pale umekaa hata hujaliwi, na wapeleka kwenye kanisa la hapo karibu, wao wanaweza jua cha kufanya na huu msalaba. Ikabidi Vicenzo amsaidie kubeba na kupeleka kwenye kanisa hilo. Akiwa pale mzee anamshukuru sana kwa msaada, lakini pia Vicenzo anaomba ushauri juu ya namna ya kukimbiana na hasira. Mzee anasema mabidi ujifunze kusamehe tu na kuacha mambo yaende.
Hiyo ndo njia pekee ya kuweza kushinda hasira. Miss Choi na Mr. Han wanazungumza, mzee anaambia au niajiri mtu wa kumfuata Chaong na Vicenzo nini? Mwanamama anaambia hapana, usijali, hilo nishaliwaza tangu zamani, nimepelekea huwa alafu lina kifaa cha kurekodi ndani yake. Kwa hiyo wewe tu watu wateki tuunge tuwasikilize. Wanaunga mitambo, wanasikia tu makelele balaa mpaka Han anashtuka. Kumbe Vicenzo naye aligawa huo kwa kichaa mmoja, kazi yake ni kupiga mkelele tu kila muda na anasikizaga muziki kwa sauti kubwa sana. Anaambia Chaong lile ua lilikuwa na kifaa cha kunasa sauti. Chaong anamuuliza wewe ulijuaje kama lina kitu hicho? Jamaa anaambia nimesikia sana story nyingi sana za watu wa intelijensia wakizitumia kwa ajili ya kurekodi watu. Chaong akaishia kucheka. Muda huo Vicenzo alikuwa akisema zake. Chaong anaambia ukipata muda basi naomba tutoke. Vicenzo anamuuliza una kitu cha kuniambia kwani? Mama anasema hapana, kwani lazima nina kitu cha kukwambia ili tuweze kupata kinywaji. Huku NIS jamaa anafokewa sana kwamba yeye ameambiwa akamspy mtu lakini yeye ameenda kuwa mpishi. Jamaa anashangaa, he, mkuu umejuaje? Anaambia hii ni ofisi ya intelijensia, wewe vipi? Hata dakika 10 hazipiti nikitaka taarifa zako. Sasa sikia. Kwa hiyo Vicenzo taasisi mbili zimetaka taarifa zake, Babel na Usan. Atakuwa kule anataka kuanzisha kundi la wahuni. Hebu mfuatilie vizuri zaidi tujue tutafanyaje. Jamaa anasema sawa mkuu, alafu naomba hizi taarifa nitawapa mimi mwenyewe. Sawa. Vicenzo na Chaong wako kunywa usiku wakaongea mengi. Baadaye Chaong anamuuliza jamaa, hivi kwanza kwa nini walitaka sana ile jengo? Vicenzo akamsogelea akamwambia, nakwambia lakini usimwambie mtu, sawa? Eh, sawa. Sikia, chini ya ile jengo kuna tani za kutosha za dhahabu. Sema kuna shida moja tu. Dada akamnyamazisha, sikia, unajua nini Vicenzo? Kwa nyumba yangu kuna ndama wa dhahabu 10. Kisha akacheka sana. Unajua nini? Hiyo ndio shida ya kulewa we kijana. Do, tani za dhahabu? Hapana, isa Vicenzo umenishinda tabia. Jamaa akajua tu mwanamama akumchukulia serious. Hapo hapo akapiga simu na Mr. Cho akimwambia vifaa alivyovihitaji viko tayari kwake, alikuwa akivihitaji akapima kama kweli bado mfumo wa vilipuzi unafanya kazi. Basi karudi plaza, wakati wengine wako kwa watoto wanakula na kufurahi, yeye akachimba kwa mabudha kupima. Muda huo jamaa upelelezi huko nyuma yake, anafika pale haoni vizuri, anakuta tu jamaa kainama anapima kitu, akawa anashangaa, he, yeye ni mafia kutoka Itali, anaomba kwa Budha mpaka machozi yanamtoka. Huyu mafia gani anayejua dini? Kumbe mwenzake na mambo mengine kabisa. Punde Vicenzo akagundua kwamba mfumo bado unafanya kazi fresh tu, kwa hiyo hakuna namna zaidi ya kutafuta namna nyingine za kitaalam kuweza kuichimba ama kuifukua hiyo dhahabu. Wakati wengine huku wanakula, jamaa mmoja anasema, alafu jamani, nimesikia Vicenzo anatutafutia plaza nyingine tuhamie huko, wakati hii inaendelea kujengwa upya. Kwa hiyo kila mtu akaa kichwani anapangilia namna ambavyo sehemu yake itakavyokuwa. Wabudha nao wakawaza wanaweza kupata hekalu lao liwe namna gani, liwe kwa viwango fulani ambavyo vitakuwa vinaendana na hadhi ya Kibudha. Mara katokea ombaomba pale, wakashtuka, huyu jamaa vipi? Yeye akasema nilete chakula kidogo tu, lakini mwishoni anaambia afu nyinyi mna bahati ya mjui tu, sini na hama mpaka kwa Jang'u. Anaangalia bao ya Vicenzo, maana kashamuona yeye pasua kichwa sana kwenye mishe zake, japo wao hawajui yeye ndo bosi. Jamaa kila anapo scroll anakuta jamaa amefanya vitu kibao, kahudhuria mikutano mikubwa na tuzo kibao kazipata, hadi ashawahi kujitolea kufundisha Tanzania kipindi fulani. Kwani mtu ambaye kwenye mishe zake na jinsi mwenyewe alivyo, basi unaweza ukamuelewa kwamba kweli ni haki yake kuwa clean kiasi hichi. Mr. Han na Miss Choi nao wakipita mkutano, ni kweli jamaa ana record zimenyoka kabisa. Vicenzo na Chaong nao wakafika kukutana na wale ambao wanawakilisha mahakamani kuambia namna mambo yanavyoweza kuwa huko mahakamani na wajiandae na lipi. Mr. Han mara akapokea simu ya bosi wa Babeli kwamba anataka brief ya jambo fulani, kwa hiyo anahitaji wao wafike kwake kumweleza hayo maswala. Ikabidi wajigawe vimaeneo vya kuongea na pande nyingine wampe Jong-woo. Hapo kwenye gari Mr. Han analaumu sana, kwa nini twende sisi tena kumpa hizi taarifa, si tunaweza kutumia tu. Mr. Choi anasema anaweza kuwa na wazo lake ndio maana katuita. Mr. Han anasema alafu dogo, naomba usituharibie na uongee kama una ubongo sawa? Eh, unasema ah, sawa sawa boss. Ah, yani mtoto ni tatizo sana. Mimi nilikwambia ipo lipo tu. Hey, hey, unasemaje? Jamaa anacheka. Wanafikiri anachekesha si ndio? Ah, hapana boss. Yaani inakuwaje huyu brainless alifanya mfanyakazi rasmi? Yaani siwezi kumuelewa boss kabisa. Jamaa anacheka. Da, brainless. Unacheka tena? Yaani udogo hii kazi ni kituko kwake. Wanafika pale Jang-woo ndo anaanza kufanya presentation, kaiweka kama animation.
더 브리핑 시작하겠습니다.
Wanaambia nipo hapa kusema siri ya Babel. Wow, siri ya Babel. Mr. Han anasimama, wewe mruko na akili nini? Hebu acha ujinga. Boss anambia wewe emka. Mr. anashangaa, inakuwaje bosi hana amani hivi? Kuna nini hapa? Ndio jamaa anatoa siri kwamba yeye ni bosi wa kampuni hiyo, ila Hanseo ni mtoto wa mfanyakazi wa baba, maana mzee alikuwa anapenda sana michepuko. Muda huo jamaa akabadilika kuwa serious sana, utani wote nje. Mr. Han anatamani hata ardhi ipasuke aweze kumezwa. Anaambia samahani mkuu kwa kukudharau sana. Jamaa anaambia usijali, mimi mwenyewe nilipenda vile ambavyo tulikuwa tunataniana ndugu yangu. Anaongea kidogo, jamaa anamshangilia sana. Jamaa anaambia vipi mzee, Kwa tu kama kawaida yako.
하던 대로 하세요.
Mr. Brainless naye akaanza kupiga meza kama mzee Hani alivyokuwa anafanya. Anamgeukia Miss Cho, anaambia na wewe madam, ili tushinde hizi kesi, naomba nipe majina yote ya watu ambao tunabidi kuwanunua. Alafu Miss Cho nilifikiria tutakuwa kuita yeye the butcher kwa jinsi alivyokuwa anatisha mahakamani. Mbona kama sasa hichi kisu ni kama vile kakishika Vicenzo. Unajua nini? Kama hamwawezi, mfanyeni kama mlivyomfanyia mzee wangu na wale ma researchers. Muweni tu. Mpaka wao wakawa wanashangaa ndo Jang huyu tunayemjua sisi. Alafu anawaambia mimi bado ni mfanyakazi wenu tu, dogo hapa ndo bosi mkubwa. Vicenzo na Chaeyoung nao wakajikuta nchi ya panda, maana ghafla wale watu waliotakiwa kwenda nao mahakamani wakasimama dhidi ya Babeli, wakakutwa na kiasi kikubwa sana cha fedha kwenye nyumba zao ili ionekane waliziba kutoka Babel.
공단에 기부금을 착복했으며 2년간.
Kwa hiyo na wao si wafanyakazi waaminifu. Kumbe kuna mtu kazitupa mwe, na Yuyeong naye akapigwa madawa ya meth, kwa hiyo hawezi kuwa shahidi sahihi kwa kesi dhidi ya Babel, maana inaonekana madawa alikuwa akiyatumia yeye mwenyewe na si kosa la kampuni. Vicenzo na Chaeyoung wakaishia kucheka tu, maana mchezo wakawa wameuelewa mpaka hapo. Jangun akatokea tena kuomba wasiendelee na wanachokitaka kufanya, maana watapoteza muda tu, lakini watu hao wakawa hawaelewi kabisa. Mwishoni inaonyesha wanaenda mahakamani kwa ajili ya kesi kusikilizwa, lakini kwa maajabu Vicenzo ndiye ambaye anakuja kuwa shahidi. Inakuwaje kama katoka kuanzia kuwa wakili mpaka kuja kuwa shahidi? Basi tukutane kwenye episode inayofuata. Mimi naitwa Winani, asante sana, kwa heri.